Ni mwendelezo wa taarifa ya majonzi na simanzi iliyotokea mkoani Kigoma, mtaa wa Ndela, manispaa Kigoma Ujiji, ikihusisha ajali ya pikipiki maarufu kama bodaboda iliyokuwa imebeba watu watatu na kusababisha vifo vya vijana wawili, Charles Leonard Machuza mwenye umri wa miaka 22 na Sadoki Po mwenye umri wa miaka 19. Ayo TV imefika kwenye mazishi ya kijana Sadoki Po ambaye alikuwa dereva wa pikipiki hiyo ambayo alikuwa amebeba rafiki zake wawili. Hapa na kusogezea video ya mazishi ya kijana huyo katika makaburi ya Masanga, huku simanzi na majonzi vikitawala. Marafiki wa kijana huyo kwa upendo waliamua kupiga magoti wakipokea mwili wa marehemu, lakini pia hawakutaka kutumia koleo, waliamua kumsitiri mwenzao kwa kuchota udongo kwa kutumia mikono yao, huku wakiamini ya kwamba huo ni upendo kutoka kwao na kumtakia apumzike kwa amani. Baadhi ya madereva bodaboda wamezungumza juu ya msiba huo mzito, lakini huku wakitoa wito wa kutoendesha pikipiki kwa mwendo kasi. Kwa uchungu zaidi wameyasema haya. Ripota wetu kutokea Kigoma Dreams TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Magoti, magoti. Vipi? Magoti, magoti.
Litembee hilo wazee. Litembee. Liende hilo. Taratibu wazee.
Tunauzika mwili wake humu, afunguliwe minyororo ya dhambi zake zote, akapate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kuwa mzima nivushe salama mautini, sina hofu kamwe, ukiwapo nami
Nami nikuandame siku zote. Naomba tuendelee sasa.
Mwamba
wenye imani. Naomba tuendelee kuzika udongo uendelee.
kwako
Ita maji hayo na damu.
Naitwa Mohamed Katota. Serikali inatoa elimu kwa vijana na vijana wanakuwa wanazifuata, lakini mwisho wa siku vijana unakuwa unawasumbua, haonekane. Umeona bwana? Yaani kama hivyo tu, yani wakienda sehemu kama kwenye sherehe hivi, kama hii ajali walikuwa kwenye sherehe, kwenye party, wameenda kutokana na muda kwenye sherehe hapo shule moja inaitwa Mlole hapo. Vijana wametoka kwenye party kutokana na mazingira wakawa wataka watambe kama wenyewe ni masuperstar nini, kama wenyewe ni madereva, lakini sio madereva wa muda mrefu. Moto nini wanatumia kasi sana. Hata sisi kaza watu tuendeshi hivyo. Umeona, kwa sababu kunataka kuonekana, lakini mwisho wa siku kuja kupata ajali mitaa pale Ndela pale. Wamemgonga mtembea kwa mguu wakiwa wamezima taa. Ushauri wangu mimi inabidi serikali ilishikilie hilo swala kwa sababu vijana wengi kwanza wanatumia chombo cha moto hajakamilika, kuanzia setimila, elementi, leseni hawana. Vijana wamaliza shule wakifeli, yani anasoma kile anakuambia mimi nitakuwa boda boda. Yaani akimbilia kazi yake itakuwa boda boda. Kila mtu kimwambia wewe soma bwana, hata kama akifanya kama mimi nitakuwa boda boda. Mwisho siku anafunza tu siku mbili tatu tu barabarani Uswahilini. Muda sio mrefu tu unashangaa yuko barabarani kijiweni, wanamkaribisha, hana leseni, hana nini, hajasomea mafunzo yoyote yale. Ndio inakuwa kama hivyo.
Juma Yanga ni mkazi wa Kigoma. Kwa sababu hizi pikipiki kwa kweli zimekuwa ni tatizo, imekuwa ni changamoto. Hatuna hata wiki moja tumemzika tena dogo au Msido tena.
Hatuna hata kama wiki mbili imetokea tena dogo moja wa Gungu. Sasa mimi naona wao mabodaboda wabadilike na wao waangalie, isiyo mfano wao kuendesha pikipiki ndio iwe kwamba yani waje kujipotezea uhai. Hili ni tatizo. Na ingelikuwa mimi kwamba kama ni rais au labda ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, ningepigia kwanza marufuku hizi pikipiki. Sababu pikipiki imekuwa changamoto. Kuna mtu unakutwa tu amesimama barabarani anapotezewa uhai wake. Kuna muda huyo bodaboda unakuta anapotezewa uhai wake. Kwa hiyo yani kwa kweli bodaboda Kigoma zimekuwa ni changamoto sana.
Ajali mara nyingi sana, kama mimi mwenyewe ni dereva bodaboda, ila ninavyoelewa ajali siku zote waga ni bahati mbaya, sio makusudi. Hamna mtu anapenda kufa, ila tu inatokea bahati mbaya. Ila tu cha msingi tu unaonekua umakini sana, na ukiwa unaendesha vibaya lazima chombo chenyewe kikupeleke vibaya, kwa sababu chombo chenyewe yani na jinsi kilivyo mfumo wake, unavyokipeleka sivyo na chenyewe kinakupeleka hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa cha msingi za jinsi unavyotakiwa ujitambue, endesha vizuri. Mambo ya chombo, kama unaendesha usiku, zingatia tu mambo ya chombo chako, washa taa, washa nini. Kama ndugu yetu kilichomkuta hapa, alizima taa na akagonga. Kugonga ndio ikawa kama hivyo, sema ndo cha kumshukuru Mungu ndo hivyo hivyo, yani naona labda ndo kifo chake kimefikia hapa, kwa sababu haina jinsi.
Kwa jina naitwa Baraka, napaki kwa Mchaga. Lakini mafunzo yanatolewa kwa traffic kwa sababu ni uzembe wa madereva. Madereva wengi wakuwa wanakurupuka. Kwa sababu gani? Wanataka waonekane madereva wa kisasa, wanataka waonekane. Kwa sababu gani? Madereva wengi hawana majukumu. Hata kama una majukumu kufanya ujinga wa hivyo, mwendo kasi ndio chanzo cha ajali. Ndio hicho. Kwa hiyo kwa sababu madereva wengi waache mbio. Chanzo ni mbio.
Pengine unahisi kuna labda wanatumia madawa ambayo si na hizi nani bangi, pombe ndio inasababisha zitokee ajali.
Sio shida. Kuna ngapi watumia pombe, watumia madawa na wafanyaje mbio za hivyo. Inategemea tu, si mtu akiamua kujitungua ajitungua. Wala usizingishie hivyo, wala pombe wala madawa wala nini. Mtu akiamua kujitungua ajitungua. Yaani sheria ipo, mtu anaweza akakamatwa, sasa atafanya nini? Akienda polisi analipa, pikipiki inatoka. Kwa hiyo mtu ndo ajifikirie sasa, mwenzake ajifikirie, huyu tumemzika leo huyu, kesho itakuwaje kwa mwingine? Waache mbio tu.